Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 4 ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Highland Estate uliopo mkoani Mbeya, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufungwa magoli 2-1 dhidi ya Ihefu, ambapo tunashuhudia huu ni mchezo wa Yanga Sports Club kupoteza katika ligi kuu ya NBC ndani ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 4 mara baada ya Clement Mzize kufanya kazi kubwa, kisha Profesa Pacome Zouzoua akaweza kumalizia mpira safi nyavuni, na katika dakika hiyo ya 4 ikaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuongoza, lakini mambo yakawa si mambo, ambapo katika dakika ya 41 mara baada ya golikipa Djigui Diarra kuweza kufanya makosa kwa faulo ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Never Tigere na kupanchua mpira kisha ukaelekea golini kwake, basi Leni Kisu mchezaji wa klabu ya soka ya Ihefu akaweza kuiangamiza klabu ya soka ya Yanga na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Ihefu, na mpaka half time timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, lakini katika kipindi cha pili timu ya soka ya Ihefu wakaweza kurejea na nguvu mpya na kulianza kulisakama lango la klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini tukashuhudia katika dakika 67 kupitia kwa Chazi Ilamfia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Ihefu bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati alipopuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Ihefu imeweza kufanikiwa kushinda magoli 2-1 na kuweza kuiharibia ile rekodi ya Yanga kuto kupoteza mchezo katika ligi kuu ya NBC msimu, na inakuwa ni mara ya pili kwa Yanga kupoteza katika uwanja ule ule wa Highland Estate, ambapo msimu uliopita Yanga waliweza kuvunjiwa unbeaten rekodi yao dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo tunaona Yanga wanapokutana na Ihefu basi katika uwanja wao wa nyumbani, basi Yanga wanakuwa ni ma-underdog mbele ya Ihefu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kuzidiwa wapi ujanja mbele ya klabu ya soka ya Ihefu? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Fahamu, mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kupoteza dhidi ya Ihefu, kwa sasa wanakuwa wamecheza michezo minne na kushinda michezo mitatu huku wakipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 12 na yeye kuruhusu magoli mawili. Klabu ya soka ya Yanga ina alama 9 huku mahasimu wao Simba Sports Club wakiwa wamecheza mechi tatu wakiwa wameshinda mechi zote hizi wakiwa na alama 9, huku Azam yeye ndiye anayeongoza ligi akiwa katika nafasi ya kwanza akiwa amecheza mechi 4, basi ameshinda mechi tatu na kudraw mechi moja. Azam ana alama 10. Kwa hiyo tunaona Azam ndiyo yuko kileleni, lakini Simba yeye bado ana mchezo mmoja dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kupoteza mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Ihefu kupitia Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi, ameweza kumposti beki wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh akionekana katika tabasamu safi, kisha Ahmed Ally akambatanisha na ujumbe unaosema hivi: kumbe alinogewa, karudi tena Mbarali kukumbushia.
Huyu ni Ahmed Ally akimaanisha kwamba Yanga wamerudi tena pale Mbarali na kuweza kupoteza. Lakini hakuishia hapo, Ahmed Ally akaweza kumposti Chama akiwa ameonyesha mikono kama tulia, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: sisi na Ihefu ndo tunajua kujilia yule mtu. Hapa akimaanisha kwamba Simba na Ihefu ndio wanaojua kumfunga Yanga Sports Club. Lakini kupitia Haji Sunday Manara, huyu ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kwa upande wake ameweza kuja na hili na kusema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi: tumepoteza toka kwa waliokuwa bora leo uwanjani, na haya ndiyo matokeo ya football. Kwetu ni wake up call sahihi ya mapema, nao tukubali tushapoteza na sasa tusonge mbele kumwangalia ajaye, ni part of soccer. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwasihi mashabiki wa klabu ya soka Yanga kwamba wasikate tamaa, kwamba katika mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Kwa hiyo wao wamepoteza kwa sasa, na sasa kilichopo ni kuangalia kile ambacho kipo mbele yao. Kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Young Africa kupoteza mbele ya Ihefu, nini maoni yako? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.